Pia tukumbuke kuna uwepo wa zangu hapa.
Tayari. Okay, huu ni usiku wa Swahili Flix na Irene Uwoya kama kawaida yako tumekuwa tukizoea kwenye matukio haya ya Swahili Flix.
Jembe ni jembe, sawa, lakini pia kuna watu ambao tulikuwa tujawaonaga leo tumewaona pale.
Na sasa hivi tuna muda kidogo Swahili Flix ipo mtandaoni na inafanya kazi. Mpaka sasa hivi hali unaionaje inavyokwenda na toka siku ya kwanza mnaanza kuizindua?
Q Chila, karibu sana. Q Chief upo popote ulipo?
Kwa kweli hali ni nzuri, maendeleo ni mazuri sana, watu wanaendelea kujiunga kwa kasi na kuna vitu vingi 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 vitaendelea kuwepo ndani ya Swahili Flix.
Lakini pia tuna mjomba Mrisho Mpoto, tuna Simple
Na hata mimi kuna baadhi ya movie zangu zitaendelea kuwepo ndani ya Swahili Flix.
the Bomb, lakini pia tuna mwanamuziki ambaye ameamua
Yeah.
Ni muda mrefu hatujashuhudia movie zako, bila shaka labda ni kutokana na soko na nini nini.
kufanya biashara ya chakula ambapo mwanzo ilikuwa ngumu watu kumuelewa, lakini sasa hivi anapush vile vile, anaitwa
Sasa hivi sasa ukoje na umejipangaje kuhusiana na hilo?
Kwa sasa hivi wajiunge kwa wingi Swahili Flix kwa sababu movie yangu wataiona ndani ya Swahili Flix kabla hata ya mwaka kugeuka.
Shishi Baby, Shishi Trump, popote ulipo. Shilole uko wapi?
Yeah.
Ni za mwaka huu ama ni zile za zamani ambazo uko unashoot?
Kuna movie yangu moja nilishuti ilikuwa haijatoka na ni movie fulani kali sana ambayo nilishirikiana na Msami.
Lakini nyuma yako pia kuna mzungu kule. Shilole, karibu sana. Pia
Kwa hiyo itaenda kuwa kwenye Swahili Flix very soon kabla mwaka hujageuka.
tuna dada yangu hapa kidogo, sio issue, hata kama ndoa imeenda vibaya, Shamsa Ford sio issue, wanaume tujaisha.
Ambao ulishirikiana na Msami.
Yeah, nilishirikiana na Msami. Ni ya dance.
Okay. Ya dance. Okay. Kwa nini imechukua muda mrefu?
Karibu sana Shilole, karibu.
Tulitegemea labda mwanzoni tu Swahili Flix imeanzishwa na hiyo movie ingekuwepo huko.
Salimie kidogo. In English please.
Ilikuwa bado kuna vitu tulikuwa tunaviweka sawa. Tulitamani ikitoka basi wao watu wameshaingia wengi sana kwa ajili ya kuona. Kwa hiyo sasa hivi tumeona ni wakati sahihi. Yeah.
Labda kwa huu ujio wa Swahili Flix sasa hivi kwenye mapinduzi ya filamu unaweza ukaizungumziaje?
Hata nilipokuwa nikienda darasani napata tabu, mpoko njoo hapa.
Nazungumzia ni kitu kizuri sana, imetusaidia sisi wasanii kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida, tunauza haki miliki.
Kuja mic. Just come here. Speak English. Njoo nikutoe kwa mtindo haya wa kwanza, una hela, hujui Kiingereza, sumbua watu, chukua mic.
Lakini sasa hivi kwa Swahili Flix, yani ukiuza movie yako the more watu wananani na wewe the more unapata hela.
Twende sawa.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na imekuja kufanya mageuzi kwetu sisi.
Jamani, ni kweli. Baada ya kujua kuna Kiingereza mic kufanya.
Nirudi kwako, umependeza sana leo.
Are you sure?
Thank you.
Unaongea na binti hapa anamsikia.
Nani amesimamia mpaka design mpaka viatu nini?
Utaimba
Umeona mpaka manyoya leo.
Lloyd Mitch, Lloyd Mitch. Aha.
Kiingereza ni kigumu.
Amenistyle Lloyd Mitch, lakini nguo nimeitoa kwa James Store.
Vizuri unajua
Yeah.
Kabla hujatoka nini unazingatiaga kwenye mitoko yako kwanza?
Find them.
Mimi kiukweli naangalia niwe na hela tu mfukoni.
Ladies and gentlemen. Hey guys, hey, hey, hey.
Basi. Hayo mengine anayasimamia Lloyd Mitch. Mimi naangalia hela tu.
We are here to me.
Kwa ukitoka ndo kuna mtonyo vizuri.
Ili mnakula bure, kumbukeni, alafu mnatakiwa mshangilie.
Siwezi toka bila hela ise. Maisha. Hata kama nimealikwa.
Ni kwa nini uko hivi?
Acheni mambo. If I say yeah, mseme yeah, we are here.
Anything can happen. Naweza nikatoka nikapata shida. Naweza nikatoka, mimi nikitoka mara nyingi unaweza kukutana na mtu labda amekwama, unaweza kumsaidia.
Mmekunywa, mnakula, mia kipande hamjatoa, afu mnashinda kusema yeah.
Unaweza ukatoka ukapata tatizo lolote.
Niko na Mwarabu wa Dubai
Kwa hiyo hata kama umealikwa sehemu, hata kama umealikwa kwenye kila kitu, kula, kunywa, lazima uwe na hela mfukoni kwa sababu anything can happen.
Mike, okay.
Yeah.
Balance ya kawaida ndogo sana ishi.
Milioni.
Asante Shilole.
Yaani ndo ndogo sana hiyo.
Sijakubali.
Yeah.
We, no, no, no.
Na pesa nyingi unatembea nayo ambao umewahi kutembea nayo kwenye wallet kama tu hela matumizi.
Kumbe nishajua huyu mjanja na sikupi mic never. We sogea hapa wewe. Wewe si unajifanya mwamba unajua kutangaza.
Ndio hiyo hiyo.
Mimi niko very untouchable.
Haizidi hapo. Ama
Inaweza ikazidi, nategemea naenda wapi.
Huyu anajifanya anajua sana Kiingereza, ametoka huko kwao Uganda, sijui ndio kunaitwaje
na mtoko kama huu uoga kwako unagharamia shilingi ngapi?
Sasa hayo mambo mimi sipendi sana kuyazungumzia, but ina cost.
vile Bukoba, Kampala. Wewe una hela wewe? Hebu njoo hapa na sogea. Wewe sogea hapa.
A lot of money ama
Wewe kuna mwanamke akisukuma mnapiga vibaya, mnasogea.
Of course a lot of money, lakini siwezi kusema ni shilingi ngapi.
Wewe si una hela wewe?
kwa staili hiyo si ngumu sana mwanaume kuafford.
Jamani tunamsearch. Sogea.
Kwa staili hiyo si ngumu sana mwanaume kuweza kukumiliki na
Sogea, tuna search hela.
Hapana, kwani mwanaume ndo kazi yake yeye kunihudumia kila siku, kuvaa au nini?
Shilole, kesho napiga kura kwa.
Hapana, mapenzi yana nafasi yake na vitu vingine vina nafasi.
Tunapiga kura kwa.
Sasa mimi mwenyewe nafanya kazi na uwezo wa kujimudu.
Hela zionyeshwe, hela zinakaa benki, wewe vipi?
Kwa hiyo nikikwama anaweza akanisaidia, lakini sio lazima afanye kila kitu. Kwa hiyo kunimudu anaweza.
Tutaanza stori za Nuhu hapa.
kwa hiyo mlala hoi kule anaweza kweli?
Makofi kwa Shilole.
Mlala hoi mwenzangu anaweza?
Of course anaweza, ili mradi tu awe ni mchapakazi. That's it.
Lakini pia
So sasa hivi unaniambia unafanya shughuli gani sasa hivi? Tuachana na movie na
Hosi unajua mimi na bar. Yeah, na bar, na fanya series, na kope. Yeah, hivyo na vitu vingi nafanya.
biashara habari inaenda vizuri ama?
mic check. Burudani zinaendelea.
Tunamshukuru Mungu.
Bendi kidogo.
Yeah.
Tukae sawa, tutoe burudani kama
Mara ya mwisho tulizungumzia issue ya Mama Kijacho, mambo yanaenda endaje?
Hilo swala tuliache kwanza, maana hilo headache. Tuliache.
Kwa nini?
Tuliache tu hivyo hivyo.
Lakini mambo yako vizuri.
chakula pia kipo, lakini
Fresh.
Tutegemee
watu mbalimbali pia wapo.
Chochote.
Kumbuke.
Shemu anasemaje?
Iko poa.
Irene Uwoya pia yupo.
Ni mzungu ama tumjui? Yani imekuwa siri tofauti na zamani, sio hivyo?
Tess yupo.
Sasa hayo yote mtayajua kwenye reality show yangu, yote mtayajua huko.
Wako wengi tu, watu mashuhuri mashuhuri, media
Kuna reality show inakuja
Of course, yes.
mbalimbali.
Kwa nini sasa?
Kwa nini nini?
Reality show sasa hivi.
Lakini
Sorry?
Yaani kwa nini unaachia reality show sasa hivi?
kwa sasa
Nimeamua kuwafanya hivyo kwa sababu kuna vitu watu wengi wananiuliza sana kuhusu maisha yangu.
naomba nimkaribishe mtu kutoka Swahili Flix aje ana maneno, kuna maneno kidogo hapa mazuri.
Sasa naona kumuelezea mmoja mmoja na kwa kazi. Kwa hiyo nimeamua kufanya reality show. Like watu wajue vitu vingine ambavyo hawajui kuhusu mimi.
Karibu sana kutoka Swahili Flix.
Na nadhani itasaidia kwa sababu as unajua sisi ni wasanii, ni kioo cha jamii.
Lakini pia watu wa jikoni wanasema
Kwa hiyo kuna vitu unahitaji tufundishe watu. Kwa hiyo watajifunza vitu vingi.
chakula, vinywaji vipo, kwa hiyo
Sasa hivi mume wako sasa hivi ni star celebrity ama ni nani?
usiogope kusema hapa.
Mfanya biashara?
Sio star, mtu wa kawaida.
Mfanya biashara.
Yeah.
Tunaomba msemaji kutoka Swahili Flix tafadhali aje alete maneno hapa kidogo mazuri usiku wa
Kwa nini sasa hivi umeamua kutoka kwenye masuala ya star? Kwa nini umeamua kutoka kwenye tasnia kidogo?
Kwa nini?
leo.
Umeamua kutoka kwenye tasnia kidogo, yani usichukue huko.
Mr. Odhea.
Ah, ndo Mungu nadhani aliyenijalia.
Asante sana.
Shukrani.